Nimeona tu bora nije.
Mdogo wangu Mama Ema, Neema, mtoto wako ndo kama hivyo unavyomuona yupo. Anashukuru sana kwa kuja, umefanya jambo la maana sana. Mama Beli, nilikudanganya nikakwambia wewe ni mtoto wangu, lakini haikuwa vile. Huyu unayemuona hapa ndo mama yake ambaye ni wifi yako wewe. Mbona uko mnyonge sana?
Matatizo tu kaka. Shikamoo kaka.
Baba.
Shikamoo kaka.
Anko, jambo.
Jambo.
Namkia.
Salimia mjomba.
Jambo anko. Maki unaonekana kama uko sawa vipi?
Ni kweli kaka, kama unavyojua mimi nimepatwa na matatizo.
Na nimekupigia muda sio mrefu, nikaambiwa upatikani kabisa, au TCRA wamepita na wewe?
Hapana, simu yangu imezima tu chaji.
Sawa, na tumesimama kweli.
Sasa kaka, kama tulivyoongea kwenye simu, nimemleta hapa mjomba wako.
Sawa.
Nataka niende huko kwa mama nikapumzike kwanza, maana akili yangu haiko sawa kwa sasa hivi.
Unajua huyu ni mjomba wangu, kwa hiyo ondoa shaka kabisa, ataishi, atasoma, atahudumiwa kila hitaji atalohitaji. Lakini uzuri pia tuna mawasiliano, utakuwa unampigia, utakuwa unapiga, unaongea na mtoto wako na utakuwa unakuja kumsalimia. Kwa hiyo wewe nenda katulize mawazo nyumbani, umsalimie mama nyumbani.
Sawa, nitakuwa nakuja. Sawa, nitamsalimia, atakuwa amekumisi sana.
Najua.
Sawa kaka.
Naomba tu hilo huo mzigo.
Sawa, kuna nguo za anko wako humu.
Mwambie mama bye. Kwa nini ulisema kwamba huyu mtoto tutamletea shida?
Nimekwambia kwa sababu najua mtoto ataenda kuteswa. Wanawake hivi unafikiri
Mke wangu namfahamu sana, hana moyo wa kutesa watoto. Sidhani kama anaweza kafikia hiyo hatua, hawezi kumtesa huyu.
wewe hiyo mnadanganyana tu kwa sababu mko wawili, lakini huyu mtoto akifika utaniambia mimi nimeona mengi. Huyu mtoto ataenda kuteswa. Unafikiri kuna uwifi siku hizi rafiki yangu?
Lakini pia navyomuelewa yule, sidhani. Na kingine, unajua hii ndo njia ya kuwapima wanawake.
Mwanamke hapimiki. Twende tu ndugu yangu bora.
Haya basi. Nilikuwa nakupima mke wangu, lakini kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Huyu mtoto uliona anakumalizia chakula. Huyu mtoto uliona anakusumbua hapa nyumbani, ukawa unamnyanyasa, unamtesa. Kiumbe kama hiki hakijui chochote, unamnyima chakula. Kwa nini wanawake mko hivi?
Mume wangu pamoja na wifi yangu, naomba niwaombe radhi, naomba mnisamehe sana kwa yote yaliyotokea leo. Mimi pia ni binadamu na sikujua kama huyu mtoto ni wifi yangu. Nilijua ni mtoto wa mwanamke tu baki. Sidhani kama na kitu ambacho naweza nikaongea kikawa labda kizuri zaidi au kikabadilisha hichi kilichotokea. Kikubwa tu ambacho nataka kusema, naomba kwanza unisamehe kwa sababu nilichokuwa nakifanya nahisi sikuelewa. Naomba mnisamehe. Lakini pia kitu nimekumbuka, huyu Neema aliwahi kuja pale kazini, alikuja na mtu tofauti kabisa na mume wake, wakati mume wake nilikuwa namjua, ila kwa sababu ya kazi yangu sikuweza kumuuliza maswali mengi sana, na alinitambulisha kama mume wake. Kwa hiyo sikujua kabisa kama ni mtoto wake.
Mama baby. Kwa hiyo hiyo ndio umeona njia ya kujitetea? Mbona alishawahi kuniambia kitambo ye mwenyewe. Ye mwenyewe huyu alisharudiana na mume wake, na ndio maana umemwona kabadilika. Hiyo sio njia ya kujitetea, mdogo wangu.
Be kaka,
Huyu ni chui, sio mtu. Usimuona analia kinafiki hapa, anajiliza kinafiki, namchukia.
usiseme hivyo kaka. Unajua huyu ni binadamu, anahitaji kusamehewa. Amefanya yote kujua kwamba ni mtoto wangu na yeye pia ni mtoto wake. Unajua sisi wanawake ni vigumu sana kukaa na mtoto wa mwanaume,